Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Okay, wana Vumbua TV, karibuni sana katika studio za Vumbua TV mkisikiliza michezo iliyojiri katika studio zetu na waandishi wa habari wetu wakituletea habari ya FISTON MAYELE siku ya leo. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na comment. Na ndio Fabidigo presenter wenu au mtangazaji wenu kuwaletea habari kwenye Vumbua TV. Habari iliyokuja ni kuhusiana na Mayele kwamba amefanyiwa interview na Vumbua TV na waandishi wa Vumbua TV akiwa anahojiwa kabla hajaondoka kwenda huko alikoelekea ili wakaweze kurudiana na mechi na timu ya African Club ambayo ni ya Tunisia, ambao ni Waarabu wenyewe wale ambao walikuja kucheza tarehe 2 na Yanga Sport Club ambao walicheza Jumatano katika uwanja wa Mkapa majira ya saa 10 jioni. Lakini ukianza kuangalia ni kwamba FISTON MAYELE alikiri kwamba wametoa draw ya kutofungana goli lolote hapa na walifeli mbinu zote ambazo waliambiwa na kocha pamoja na wao. Lakini wanachukuliaje mchezo wa marudiano? Yeye mwenyewe akaongea kwamba wanachukulia kitu safi tu, maana mpira ni nyumbani na ugenini. Nyumbani tumefeli kwa sababu wenzetu hatukuwajua, lakini baada ya kuwajua tunaelekea kushindana nao huku tukiwasoma kwamba wakoje. Sisi tunaenda kwa ajili ya kushindana, tuende kwa ajili ya kulinda. Kwa FISTON MAYELE amesema yeye atakuwa na wachezaji wake wenzie watafanya kitu kikubwa ambacho Tanzania na Afrika watashangaa kwa ujumla, kwamba wataenda kushindana ili wakafuzu kuenda kwenye makundi, yani wakaweza kuitoa manake kwamba wakaipiga ile timu nyumbani kwao kwa magoli yoyote yale, ili mradi tu waweze kufuzu, hata liwe goli moja hata yao mawili, vikivyovyote vile anataka kufuzu. FISTON MAYELE akiwa anaongea Kiswahili cha Kikongo, kile Kiswahili kikubwa ambacho akiwa anahojiwa na YouTube channel ya Vumbua TV kupitia waandishi wa habari wa Vumbua TV, nami nikisoma jinsi nilivyoambiwa na nilivyoandikiwa. Sasa Vumbua TV ina present hivyo vitu kwamba Yanga Sport Club, mashabiki wa Yanga Sport Club wasife moyo kwa sababu shujaa wao FISTON MAYELE amesema kitu kipo kwamba watashindana ili waweze kupata vitu hivyo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndo Fabidigo wa Vumbua TV. Asante sana.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.